Okay, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ameomba radhi wananchi na wapenda demokrasia nchini kwa kauli aliyoitoa akizungumza na wafanyabiashara wa soko la Kashai mjini Bukoba Julai 15, 2025 ambayo imezua mjadala mtandaoni. Akiongea leo Julai 17, 2024, Nape Nnauye amesema, kama nilivyosema kwenye tweet yangu, huu ni utani. Sasa nadhani umekuwa mjadala mrefu this time kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini niseme kama kiongozi mtu mzima, nadhani nawajibika kuwapa pole na kuwaomba radhi. Na nukuu, mimi ni muumini wa uchaguzi huru na wa haki na kuwapa fursa wapiga kura wao kuchagua kiongozi wanayemtaka. Katika kauli yake aliyoitoa Bukoba juzi, Waziri Nape alinukuliwa akisema, wengine wasubiri, kwani wakisubiri kuna shida? Mwacheni aendelee na mimi nitamsaidia ashinde, na kwa sababu mimi mjanja wa uchaguzi nitamfundisha. Na nukuu, unajua matokeo ya kura sio lazima yawe yale ya kwenye boksi. Inategemea nani anahesabu na kutangaza, na kuna mbinu nyingi, kuna halali, nusu halali na haramu, na zote zinaweza kutumika ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mungu nisamehe. Hayo yamezungumzwa na Nape Nnauye huko Bukoba ambako ilikuwa ni tarehe 15 ya juzi mwaka 2024, wakati akizungumza hayo, na baada ya kauli hiyo kuzua taharuki kunako mitandao ya kijamii na mijadala mbalimbali, basi hii leo ametoka hadharani na kuwaomba radhi wananchi na wapenda demokrasia nchini kwa kauli hiyo aliyoitoa huko mjini Bukoba Julai 15, 2024. Kauli ya Mheshimiwa Nape Nnauye akiwa anazungumza hii hapa, twende tukamtazame.
Nimeuona mjadala ambao unazungumzia utani tulioufanya pale Bukoba. Kama nilivyosema kwenye tweet yangu, kwanza huu ni utani ambao una historia ndefu kidogo ya miaka kama 9 iliyopita toka mwaka 2015 ambapo nilihusishwa na kauli ile ya goli la mkono, na utani huu umeendelea kwa miaka yote. Sasa nadhani umekuwa mjadala mrefu this time kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi. Lakini niseme kama kiongozi mtu mzima, nadhani nawajibika kuwapa pole wale ambao wamesumbuliwa na wameteseka na wamepata tabu na huu mjadala, kuwapa pole na kuwaomba radhi. Lakini nasisitiza kwamba ulikuwa ni utani ambao haukuwa na jambo serious ndani yake. Ni utani ambao tumeendelea nao na mimi nimeukubali toka miaka hiyo. Kwa miaka 9 nimeukubali kwa sababu ni jambo ambalo lilitokea, nikalitolea ufafanuzi wakati ule, lakini vijana wakasema bana, wewe mzee wa goli la mkono, na mimi nikaendelea nalo, na nadhani msingi wake ulikuwa ni huo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusisitiza kwamba mimi ni muumini wa uchaguzi ulio huru na wa haki, ni muumini wa kuwapa fursa wapiga kura waamue kiongozi wanaye.